Hello guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image. Leo tunaenda kuangalia namna ya ku apply kwa kutumia Ajira Portal. Kwanza tunaenda kwenye Google, alafu tunaandika Ajira Portal. Ikishafungua tunakuja kwenye hii ya kwanza, hii ambayo ni ya Kiswahili, lakini pia hata hii pia zote ni sawa. Kwa utaamua wewe unataka kuingia ipi. Mimi naomba tuingie hii ya kwanza. Ukishaifungua inakuwa na mtindo wa namna hii. Hiyo ndio Ajira Portal yenyewe, ambako hapa chini utakutana na nafasi mbalimbali ambazo zimetolewa. Mfano, hizi nafasi ambazo zimetoka za walimu zipo kwenye kitengo hichi cha Education and Training, ambazo ukifungua sasa utaziona ziko nyingi kedekede. Njoo hapa juu hapa weka 100 ili zionekane nyingi mpaka huku chini, sawa? Kwa kutoka hapo utaanza kuangalia kutoka posti moja kwenda nyingine. Mwalimu daraja la 3C, hilo somo la kilimo, sawa. Mkoa wapi? Mkoa wa Iringa, kuna mkoa wa Kagera, Manyara, Mbeya, Hao wote ni watu wa kilimo hawa. Ukitoka hapo chini kuna somo la biashara, commerce, utaona Dar es Salaam, Dodoma, Geita na maeneo mengine. Ukitoka hapo kwenye commerce utakuja elimu ya awali, utaona walimu wa elimu ya awali wanaotakiwa. Somo la lishe utaona hapo ambao wanatakiwa. Somo la civics, uraia, tutaona hapo. Mfano labda unataka kwenda kuapply somo lako kwenye mkoa wa Njombe, si ndio? Ukija kwenye more details hapa, hii itakuonesha vitu mbalimbali ndani yake, ikiwa ni muda ambao tangazo limetangazwa, sawa. Lakini pili, nafasi kwenye hiyo shule ziko ngapi, si ndio? Au huo mkoa ziko ngapi kwenye hiyo nafasi ya nini, hilo somo unaloliomba. Kwa ukiangalia hapa wametangaza tarehe 21 mwezi wa 7 2024 mpaka tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo ni muda mfupi sana ambao umewekwa. Ukija hapa kuna vile vigezo maalum kwa ajili ya wale ambao sasa wanataka kuomba hiyo kitu, lakini hapa ni majukumu yao. Vigezo viko kwa chini, hapa juu ni majukumu, duties and responsibility. Kwa maana ya kwanza, kuandaa azimio la kazi, maandalio ya masomo, kutengeneza na kufaragua zana za kufundishia na kujifunzia, kufundisha, kufanya tathmini na kutunza kumbukumbu za maendeleo ya wanafunzi, mambo ya attendance, kusimamia na kufuatilia mahudhurio ya wanafunzi shuleni na darasani, kusimamia malezi ya wanafunzi kiakili, kimwili, kiroho na kutoa ushauri na saa na nasihi. Nimefurahi kuona pia kuna mambo ya kiakili, kimwili na kiroho. Aha. Ukija kwenye sifa unaziona hapo. Kuajiriwa mwenye cheti cha mtihani wa taifa wa kidato cha 6 ambaye amefaulu masomo mawili au zaidi yanayofundishwa shuleni na kufaulu mafunzo ya stashahada ya ualimu ya miaka 2. Sawa? Ukija hapa mwishoni kabisa kuna sehemu amesema apply. Sasa mimi sija login, ndio maana unaona wamesema log in to apply. Hapa ninaeleza tu mwanzo uone nafasi ambazo ziko zinapatikana. Kwa ukija hapa kwenye vacancy ndipo unaona hizo nafasi zetu ambazo zipo. Sasa kwa hapo nilivyogusa vacancy zimeniletea sasa nafasi zote za watendaji wa kijiji na nini, ila zile ambazo nilizokuwa nazungumzia za walimu, ukirudi home ukaenda kwenye sehemu ya education and training utaweza kuziona hapo chini. Sawa jamani.
Hivyo ndivyo namna ya kuziona hizi nafasi kwa haraka sana kabla ya kuanza mchakato wa kuapply. Kwa hiyo ukitaka kuona kwa haraka, njoo fungua Ajira Portal, nenda home, alafu utaona nafasi zote ambazo zimetangazwa kwa wakati huo.